NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV. Pata matukio mbalimbali kama vile harusi, send off party, kitchen party, makongamano, mikutano ya injili pamoja na mahojiano mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa NYTV? Leo hii tuko eneo la Iringa katika chuo cha ualimu Keru. Tuko katika maadhimisho ya miaka 80 ya uwepo wa kanisa la TAG na leo ni idara ya CAs ambayo inaadhimisha maadhimisho haya. Yako mambo mengi ambayo tutakwenda kukuletea kupitia chaneli yetu ya NYTV. Wako vijana wengi wamekusanyika kutoka mikoa mbalimbali, wamefika mahali hapa. Kwa kweli hali si mbaya, hali ni nzuri, hakuna baridi, ni hali tu ya kawaida. Endelea kuwa pamoja nasi tukiendelea kujuza kila kinachoendelea katika ukumbi huu. Karibu.
Unampiga kila mmoja, unampisha, unamletea picha yake.
Bwana
Piga yani wote yani.
Amina. CS wa milele. Bwana kubariki sana. Amina. Bwana kubariki sana.
Umesikia?
Bwana kubariki sana.
Akija kwangu nipige picha.
Bwana kubariki. Vipi, umetangulia kamanda? Safisha njia. Asante sana. Bwana kubariki sana. Wa majimbo. Bwana kubariki sana. Amina. Bwana kubariki sana. Amina. Bwana kubariki. Amina. Bwana kubariki sana. Amina. Bwana kubariki sana. Bwana kubariki. Bwana kubariki. Amina, asante sana. Bwana kubariki sana. Bwana kubariki. Asante. Bwana kubariki sana.
Mimi sipigi picha za kukanisa.
Bwana kubariki.
Napiga picha za kurusha kwenye mtandao dunia nzima.
Asante.
Picha za
Baridi hii watu mmepoa, utafikiri maji kwenye mtungi. Hata meno yanashindwa kutoka. Bwana asifiwe. Barikiwe sana. Barikiwe, barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana jamani. Barikiwe sana sana. Barikiwe sana. Bwana kubariki. Bwana kubariki sana. Bwana kubariki sana. Amina. Bwana kubariki. Bwana kubariki sana. Amina, barikiwe jamani. Barikiwe. Barikiwe sana. ACF na wa section. Wanashukuru wameamka kweli kweli, sio mchezo. Bwana kubariki sana. Wanangu wameamka mpaka section mpaka jimbo. Bwana kubariki. Amina. Bwana wabariki sana. Mheshimiwa upo? Nipo. Haya, Bwana kubariki sana. Bwana kubariki. Amina. Bwana kubariki sana. Bwana kubariki sana. Bwana kubariki. Amina. Bwana kubariki sana. Amina. Bwana kubariki. Bwana kubariki sana. Bwana wabariki sana. ECF. Bwana wabariki jamani. Bwana kubariki sana. Bwana kubariki sana. Hongereni sana. Naona baridi hata meno yanashindwa kutoka. Bwana wabariki sana jamani. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki. Amina. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki. Asante sana. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki. Tupa sisi majukumu makubwa mawili ambalo kwa kweli majukumu yale yote mawili yapo katika moja, kwa sababu katika hotuba ya mlimani Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kwanza akasema, ninyi ni chumvi ya dunia, sio chumvi ya kijiji au ya kata au ya tarafa. Anasema ni chumvi ya nini jamani? Ya dunia. Lakini pia sisi sasa mnafahamu kazi ya chumvi ni nini.
Lakini pia Bwana alituambia kwamba sisi ni nuru ya dunia. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yesu mwenyewe pia alikuja kama nuru ya dunia na akaliita kanisa kuwa ni nuru ya dunia. Sasa nuru kazi yake kubwa ni kuangaza mahali ambapo kuna giza. Kwa hiyo tuna kipekee na kupongeza sana mkurugenzi na kamati yako yote ya taifa, na wapongeza sana PCF, na wapongeza sana wakurugenzi wote wa majimbo kwa kubeba hii nuru na kuipeleka kwa njia ya uwezeshaji wa namna hii. Bwana awabariki sana.
Amen.
Na kwa maneno hayo, mimi kazi yangu ni kuliweka wakfu. Makamu kazi yake ni kuitoa. Kwa hiyo mimi naomba wote tuweke mikono sasa, tuzunguke hii gari na kila mmoja atamke dua. Kila mmoja atamke dua kwa gari hili. Jamani, kama huwezi kufika basi nyosha mkono. Mzee Mkana yuko wapi?
Yuko wapi? Huyo hapa.
Hebu mzee baba askofu tamka dua wakati tunapoiweka wakfu gari hii.
Baba mwenye haki na mfalme wetu mkuu, katika jina kuu la thamani, jina la mwanao Yesu Kristo, twaja mbele zako asubuhi ya leo tukiwa na mioyo ya shukrani mbele zako.
Shopalabasa mova pasaka labakota
Asante Bwana kwa ajili ya kazi kubwa ya pale msalabani. Asante kwa ajili ya neema uliyoifanya pale msalabani. Bwana, ulikuja ili kuleta nuru katika ulimwengu.
mova pasaka
Jina la mwanao Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
kemata labasoko ila bakata. Na kwa maombi haya natangaza kwamba gari hii imewekwa rasmi wakfu kwa ajili ya umishonari katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tatu mmoja. Amen. Basi ngoja nifungue mlango huu, ishara ya kuwekwa wakfu. Haya, gari yako, gari hiyo na funguo. Haya jamani, haya haya, pigeni basi vizuri. Tayari umepata? Haya haya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Umishonari wa kweli duniani na kwa msingi wa neno la Mungu, kwanza una mtu ambaye ndiye anayeusimamia huo umishonari, kwamba asili ya umishonari ni nani, na asili ya umishonari ni Mungu mwenyewe. Alafu jambo la pili, kuna eneo la umishonari. Na eneo la umishonari ni wapi? Eneo la umishonari ni dunia nzima. Ndio maana TAG tumeamua kupeleka wamishonari dunia nzima. Jambo la tatu ni gharama ya umishonari. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Umishonari una gharama. Kwa Yesu, yeye aliutoa uhai wake, ndiye gharama iliyopaswa yeye kulipa. Lakini kwetu sisi kanisa, gharama kubwa ambayo Mungu ametupa ni pamoja na kutoa fedha, mali, ili kuhakikisha umishonari unafanyika. Maana mtu hawezi kwenda asipopelekwa, na kupelekwa kuna gharimu sana sana sana. Kwa hiyo nawatia moyo vijana wote wa TAG, Na vijana wote wa Kristo wa Tanzania kuungana na Christ Ambassadors, umoja wa vijana wa kanisa la TAG, kugharimia umishonari kwa kupitia kuharakisha sadaka maalum na chagizo maalum la kuharakisha nuru, ili tupeleke wamishonari maelfu kwa maelfu duniani kote. Na anamtia moyo kila mwanamke na kila mwanaume na kila kijana na kila chipukizi kutoa ili tupeleke wamishonari wengi na injili ya Yesu ifike kila mahali duniani. Na tunavyofanya hivyo tukumbuke Bwana atatujaza maradufu kulingana na utajiri uliopo katika Kristo Yesu. Amen.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufanani na kitu kingine. Wewe Bwana haufananishwi na kitu kingine. Bwana haufananishwi na kitu, unafanya mambo.
Kwa hiyo niwakaribishe sana na kila mmoja aweke utulivu mzuri, kwa sababu tuna muda mfupi na Mungu ana mambo ya muhimu ya kufanya juu ya maisha yetu. Na wakati huu, mpendwa Askofu Mkuu, tunaomba tukusumbue kwa ajili ya kutuzindulia kitabu chetu cha historia ya idara ya vijana kitaifa. Tuliunda kamati ambayo mwenyekiti wa kamati hiyo alikuwa Askofu Mwakisiara na makamu wake alikuwa Mchungaji Dismas Msungu na katibu alikuwa Gift Makweta ambaye ni mkuu wa shule ya Ebeneza Seminari, na mjumbe wa kamati hiyo alikuwa makamu wangu Mchungaji Stanley Mwanza. Na wao walifanya jitihada mbalimbali za kuwaona watu mbalimbali na kuwahoji wanaofahamu historia ya idara yetu ya vijana. Na tunamshukuru Mungu kwamba kazi hiyo ilikamilika kwa ufanisi mzuri, na tunamshukuru Mungu kwamba tuna kitabu cha historia chenye kurasa 80 ambacho tunaomba ukizindue asubuhi ya leo. Lakini katika kitabu hicho tuna mambo kadhaa muhimu tu machache ambayo yako humo. Tuna historia ya idara ya vijana toka kuanzishwa kwake kutokea Marekani na kuja nchini petu Tanzania. Lakini pia kuna historia ya vitengo ambavyo idara ya vijana ilifanikiwa kuvianzisha, ikiwepo kitengo cha CASFETA ambacho baadaye tulikiachisha na kuwa idara kamili, lakini pia uanzishwaji wa kitengo cha watoto wa wachungaji ambacho kinaendelea vizuri na kimekuwa baraka kwa kanisa letu zuri, lakini pia historia ya uanzishwaji wa shule yetu ya Ebeneza Seminari. Lakini pia ndani ya kitabu hicho kuna ushuhuda wa mambo mbalimbali ambayo Mungu ameyatenda. Na kwa kuwa leo unatuzindulia conference yetu, historia na taarifa yote tutaisoma kwenye maadhimisho yetu siku ile ya kilele tarehe 29. Lakini wakati huu nikuombe baba, nikusumbue uweze kuja kutuzindulia kitabu hiki, na baada ya kukizindua kitabu hiki basi utatusaidia pia kumpa mama yetu nafasi naye atusalimie, na baada ya hapo utaendelea na hotuba yako ya ufunguzi wa shughuli hii. Kwa hiyo wakati huu ni heshima yangu baba nikukaribishe ili uweze kuzungumza nasi, lakini kwanza kwa kuanza na tukio la uzinduzi wa kitabu chetu cha historia.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa heshima hii na ya kuzindua kitabu cha historia. Naomba mkae. Shikeni kitabu wote. Halafu mimi nazindua hapa katikati. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa la TAG, na kizindua kitabu cha historia ya miaka 80 ya CAS katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tatu mmoja. Amen. Haya, jamani, amina. Haya, na wewe chukua hii. Ehe. Jamani, mwalimu mwenyewe ndio huyo hapa. Mbona mnapiga makofi na vigelegele vya udhaifu? Mwalimu ndio huyu. Jamani, amina. Wakule nje mmemwona mwalimu? Haya basi mchungulieni hivyo hivyo. Jamani, haleluya. Bwana wabariki sana sana sana. Na shilingi ngapi? Ah, wewe unafujo. Eti mimi ndio nianze bei? Haya basi mimi nipeni vitabu vya watendaji wote wa ofisi kuu wale wanne kwa 500,000, vyote nitachukua kwa 500,000. Hivi hapa vinne. Hiki si ndio cha kwangu sasa. Kwa hiyo nipe vitatu. Hivi nawapelekea makamu, katibu na mweka hazina. Kwa hiyo hivi vinne nimechukua kwa 500,000. Jamani, amina. Kwa hiyo naomba haya mniunge mkono 50,000 na kuendelea, kitabu kimoja. Karibu sana, mniunge mkono. Haya, karibu karibu. Mzee Mkane, baba askofu, karibu baba yangu. Jamani, makofi kwa baba yangu wa jimbo. Njoo hapa baba, uniambie unachukua kitabu kwa shilingi ngapi? Alafu anayefuata baba anachukua kitabu kwa 60,000. Makofi jamani. Kwa 60. Mwingine mniunge mkono waheshimiwa sana, 50,000 na kuendelea kitabu. Asante sana baba, nashukuru sana. Anakuja hapa mzee wa CS aliyemwachia ziwa Douglas kunyonya, anaitwa Putaputa Sylvester, mchungaji wa kanisa kubwa sana Tanga. Hebu sikiliza mzee, shilingi ngapi? 50,000. Amenichukulia kitabu. Tunaendelea. Karibu karibu karibu. Anakuja sasa babu mwenyewe. Babu babu. Babu huyo. Babu huyo, babu babu huyo, babu. Mchungaji wa kanisa kubwa sana, mama wa makanisa yote ya Dar es Salaam, TAG Ilala. Baba, unachukulia kwa shilingi ngapi? 50,000. Nashukuru sana baba, asante sana, asante sana. Haya, naendelea. Karibuni jamani waheshimiwa, meza kuu. Mkurugenzi mwenyewe, hebu tuambie unachukulia kwa shilingi ngapi? Haya, mkurugenzi amesema kwa vile penye msiba, mwenye msiba ndio macho anatakiwa yawe mekundu zaidi, maana kafiwa. Anasema anachukua kwa 100,000. 100,000. Haya, karibu mwinjilisti mwenyewe, na huyu ndio katibu wangu wa jimbo. Mimi huyu ndio katibu wangu wa jimbo la Morogoro Kaskazini. Huyu ndio katibu wa jimbo la askofu mkuu na mwinjilisti wa mkutano. Sasa sikiliza mambo yake. Sikiliza mambo yake. Baba, karibu baba.
50,000.
Anachukua kwa 50,000. Marwa huyo. Haya, naendelea. Karibu karibu wajembe. Karibu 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 karibu. Naona ona. Nimemwona makamu askofu wa sijui Iringa Kaskazini yupo. Nimemwona katibu wa jimbo la Iringa Kaskazini yupo. Karibu sana baba makamu askofu, karibu sana baba. Jamani, makofi kwa makamu askofu. Makofi kwa makamu askofu. Karibu sana baba yangu. Jamani, amina.
50.
50. Jamani, amina. 50,000 kwa makamu askofu. Jamani, mbona mpige makofi? Karibu baba katibu wa jimbo Iringa Kaskazini. Jimbo mama hili limezaa majimbo mengi. Jamani, haleluya. Hili jimbo ndio limejaa Njombe, limezaa Ruvuma. Jamani, haleluya. Mzee huyu mkane. Karibu baba, karibu sana. 50,000. 50,000. Nimesikia kuna waimbaji sio mkutano. Nimemwona kijana wangu ambaye yuko hapa na Elia yuko hapa. Jamani, amina. Muinue mikono ya askofu. Karibu sana mzee Ambwene. Iringa 50. Jamani, amina. Elia, karibu sana mwanangu. 30,000. Sasa wewe Elia sikiliza. Mimi nitakuongezea 20 ili zile 50. Nimesikia kuna mkurugenzi sijui wa nini, mratibu sijui wa nini. Namuongezea Elia hiyo. Wa PCF sio Kimaro, mchungaji wa kanisa kubwa sana Dar es Salaam. Karibu baba, karibu mzee Kimaro. Iringa, ngapi mzee? 50,000. Haya. Sasa vijana mnaotaka mweka hazina. Makamu mkurugenzi mkuu wa CAS. Makamu mkurugenzi mkuu wa CAS anaitwa Stanley Mwanza kutoka jiji la kimataifa la Arusha. Hebu sikiliza,
Mimi siwezi kumwangusha bosi wangu, nitatoa 100,000.
100,000. Anafuata nyayo. Jamani, amina. Haya, tusikie mweka hazina huyu anatoka jiji la Dar es Salaam, jiji kuu la biashara Tanzania. 80% ya uchumi yote wa nchi iko Dar es Salaam. Karibu mama. 100,000, si nimewaambia? Nimewaambia 100,000.
Jamani, amina. Haya, anakuja huyo katibu mkuu wa PCF, mweka hazina mkuu wa PCF hapa nchini. Na ndio sekretari wa chuo kikuu cha Dodoma hapa nchini. Hebu sikilizeni.
60,000.
Yes. Jamani, amina. Anakuja nani sasa? Katibu makamu mkurugenzi mkuu wa PCF, mratibu makamu, mratibu mkuu Kimaro, karibu. 100,000. Haya, huku nyuma huku kama nimemwona katibu wa PCF, ni yeye? Ni yeye au sio yeye? Ah, Msungu sijui. Haya, karibu baba Msungu. 50,000 Msungu. 50,000 Msungu. Sasa nafungua kwa wakurugenzi. Wakurugenzi wa majimbo. Tena wamekaa mbele kabisa. Na mambo yao yako mbele mbele. Wanakaa mbele na mambo yao yako nini? Mbele. Ninyi mtaona tu hapa. Jamani, jimbo likichukua kitabu kimoja kimoja jimbo kwa 50,000, jimbo kweli litashindwa? Ili jimbo liwe na historia. Jamani, amina. Hata wewe unapoondoka ukurugenzi unamkabidhi mwenzako pamoja na kitabu cha nini? Cha historia. 50,000 50 kweli jimbo litashindwa kuchukua kweli? Na majimbo yenyewe ndio haya ya watu wa mbele. Baba amekuja hapa. Wewe mwenyewe unasema jimbo huyu jimbo PCF. Karibu baba.
Masi.
Emasi.
Shilingi 50,000.
50,000 PCF. Jimbo gani hilo? Jimbo la Arusha hilo, 50,000 PCF. Sasa PCF si ni mtoto wa CS. Sasa mtoto akija juu,